Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Zuchu bwana aliweza kufanya interview pale Wasafi Media na aliweza kuulizwa maswali mbalimbali, lakini nataka tuchambue by the way hii interview vitu baadhi ambavyo Zuchu aliweza kuvizungumza kutokana na vile ambavyo aliweza kuulizwa. Tunafahamu kipindi Zuchu ametoa albamu yake ya PM, Peace and Money, kuna baadhi ya nyimbo watu wengi walidai kwamba Zuchu ni kama ameimbia watu. Wimbo kama vile Makonzi, wimbo kama vile Hujanizidi, na nyimbo baadhi watu walidai kwamba Zuchu kawaimbia watu, hasa wale ambao wanakuwa katika skendo za kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz, lakini pia ma ex wa Diamond Platnumz walidaiwa kutungiwa nyimbo na Zuchu au kuimbiwa nyimbo na Zuchu. Na baadhi ya watu walikuwa wanasema asilimia 70 ya nyimbo ambazo zipo kwenye albamu ya Zuchu ni vichambo, na vile vichambo ni vichambo kwa wanawake ambao Zuchu anahofia kwamba wapo katika mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. Na moja kati ya watu ambaye walimtaja moja kwa moja ni AALIYAH, kwamba bwana, wimbo kama vile Makonzi, watu wengi walimwataki moja kwa moja kwamba Zuchu kamwimbia AALIYAH, kutokana na vile ambavyo tunafahamu kuhusiana na AALIYAH pamoja na Diamond Platnumz. Sasa Zuchu akaweza kuuliza hilo swali kwamba ni kweli Zuchu waga anatungia nyimbo watu, anatungia wanawake wenzake nyimbo, wale wanawake ambao wanatoka kimapenzi na Diamond.
Unajua kazi za kisanaa zinatafsiriwa tofauti tofauti, ndio siku zote iko hivyo, huwezi kuikwepa. Kwa sababu nilitoa mfano mmoja kama nyimbo ya Sherehe, mimi niliandika ai, umenipa penzi mvinyo nami nimelewa tikitiki, ai ukinishika cha mwino. Kuna mtu akasema hey, pale Zuchu kamaanisha ukinishika Ikulu. Mimi sikuwaza hivyo, mimi nilikuwa tu natafuta neno linaloishiwa na o kipindi naandika, lakini ndo maana ya upana wa sanaa, kila mtu anaweza kuitafsiri kivyovyote. Ndio maana pia narudi pale pale, watu taarabu mpaka wanapigana, lakini mwandishi anaweza kuta alikuwa mtu mwingine, mwimbaji mtu mwingine, lakini tu ni namna ambavyo ujumbe unagusa vipi kwenye jamii. Na ukiona hivyo, basi ujue mimi ni mwandishi mzuri na ninajua kulenga topic, ila binafsi sijawahi kuandikia uhalisia wa maisha yangu mara nyingi, kwa sababu mimi nimeimba No, hata kwenye mapenzi I've never been inspired by me.
Hata kwenye mapenzi.
No. Yani it's not something that inspires me. Maisha yangu nimeshayazoea. Nalenga sana vitu ninavyoviona vinahitajika kwenye jamii. Umenielewa? Kwa sababu naona kama huko ndo pesa iliko. Umenielewa? Kwa sababu mfano mimi nitakwambia nimeimba karibu nitanunua gari nakuja kwenu na nina gari. Umenielewa? Kwa ni kwenye kufikisha tu ujumbe wa wengi ambao hawapati sauti ya kuwakilishwa na mtu anataka aseme mimi na bodaboda sasa hivi soon nitanunua gari, au labda kuna mke mwenzangu ananichamba, subiri nimwambie wewe chezea, ukimaliza kwenda. You understand? Ni vitu tu ambavyo viko kwenye jamii yetu, na mimi nalenga pesa zaidi. Umenielewa eh? Na nikwambie ukweli tu, soko la wanawake na watoto halina pesa sana. Wewe unaona mimi ninavyosapotiwa, na ndio maana wasanii wa kiume pia wanakuwa very successful, kwa sababu supporters wao wakubwa ni wanawake.
Na ndio maana unasema kwamba
So hivyo ndivyo ambavyo Zuchu aliweza kujibu kuhusiana na swali la kutungia watu nyimbo. La kutungia watu nyimbo. Zuchu anasema hajawahi kutunga wimbo ambao unalenga maisha yake direct, yani kama vile ambavyo labda inavyosemekana kwamba anashare na AALIYAH, then atunge wimbo ambao unaenda direct kwa AALIYAH, yani maana yake atunge direct kuhusiana na maisha yake binafsi. Zuchu anasema hajawahi kufanya hicho kitu. Yakasa kwamba Allah akuzidishie kila laheri inshallah, akulinda na husida za wanadamu, akuzidishie riziki, amen. Huyu akaja akasemaje huyu? Huyu akaja akasema pia kwamba Maua kwa mtangazaji, lakini pia maua kwa Zuchu kwa kujibu maswali vizuri kabisa. Anasema album inataka promotion kubwa. Yakasa pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba anapenda tabasamu la Zuchu kiukweli. She's so beautiful. Anasema kwamba lakini pia she's so smart. To be honest, she's on fire. Yakasa pia kwamba kiukweli nimependa hii interview yote. Anasema kwamba maua kwenu nyote, muuliza maswali na mjibu maswali. Anasema kwamba maua kwako Zuchu, hii ndiyo interview ya kusikiliza msanii anahojiwa kuhusu kazi yake na anaongelea kazi, kwamba na anaongelea kazi, mwendo kwa sisi watazamaji kujifunza na kuelewa shughuli za wasanii wetu. Anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba huyu akasema pia kwamba this baby girl is so well. Anasema kwamba soft spoken, humble. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu azidi kukubariki zaidi kazi ya mikono yako. Kwa sababu kwamba Zuchu chu chu chu, I love you so much. Kwa sababu kwamba Zuchu anaongea vizuri kweli, lakini pia anatumia akili sana kujibu maswali. Hongera sana Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu, kuna njia ya kuingiza pesa unisanue. Yakasema kwamba Zuchu, I love you so much. Ninachokupendea Zuchu, una akili nyingi sana, lakini pia una mvuto wa kipekee sana, huchoshi kusikilizwa na kutazamwa. Yakasema kwamba Zuchu, I love you so much. Zuchu all the way from Kenya. Zuchu my favorite queen. Zuchu forever. I really love you so much Zuchu. Leo wa kwanza naombeni likes zangu. Yakasema pia kwamba umependeza. Anasema kwamba anapenda unavyojiamini, unajituma mwaya. Mungu akupe hitaji la moyo wako. Mimi nitaka I don't care ufanye remix na Rosa Ree. Kwa sababu kwamba leo nimejifunza mengi sana kutoka kwenye hii interview. Anasema kuhusiana na utunzi wa Zuchu, yani umetupa interview za msanii mkubwa kama wa Ulaya anavyohojiwa, anaelezea kazi yake vizuri, alivyoipika mpaka alivyoipakua. Safi sana Zuchu, tumekuelewa.
Never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.